Ama tuseme mkurugenzi mkazi wa ILO Tanzania amekuja na timu yake na kuona ziko programu ambazo zinaweza kufanyiwa kazi baina ya serikali yetu na ILO. Unaona ILO sasa hivi na wao wanajikita kwenye masuala ya kuondoa ajira kwa watoto, lakini wanajikita pia kwenye masuala ya maendeleo ya vijana na hasa maeneo ya ajira kwa vijana. Lakini ILO na wao wanajikita sasa hivi kutizama ni namna gani tunaweza kusaidiana nao kwenye programu ambazo zinahusu kujenga ujuzi ambao utawasaidia vijana kujiajiri ama kuunganishwa kwenye masoko ya ajira ambayo tunayo. Lakini pia ILO wanafikiri kwamba wana programu ambazo zinaweza zikafanya kazi katika swala la kuwafanya walemavu, wenye ulemavu wajumuishwe pia kwenye programu mbalimbali, mafunzo ya ujuzi na mafunzo mengine ya aina moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja tumekutana hapa, tumekuwa na ajenda takriban kama 7 na tumekuwa na mkutano wa masaa kama 3 4 hivi, na mwishoni tumekubaliana kwamba hayo maeneo muhimu ambayo wao wanayafanyia kazi na wana program za namna hiyo chini ya mkurugenzi mkazi ambaye anashughulika na nchi kadhaa kwenye ukanda wetu wa East Africa, na sisi sasa tunaweza tukafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tumekubaliana kuunda timu ya pamoja ambayo itakutana wiki ijayo, itaangalia hizo program ambazo wenzetu wa ILO wanazo na zinaweza kulinki vipi na programu ambazo sisi tunazo, lakini mwisho wa siku ziwe ni programu ambazo zinakwenda kuzaa matunda na kujibu matatizo yetu tulionayo, lakini mipango ya serikali ambayo inayo ikijumuishwa mipango pia ya utatu kupitia waajiri na wafanyakazi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi kwa kweli kwa ushirikiano mkubwa wa kutosha, na tunaamini kikao hiki kitakuwa na matunda mazuri, na mara baada ya muda sio mrefu nchi yetu inaweza ikawa imepata support ya kutosha kutoka ILO na tukawa na program mbalimbali ambazo tutaanza kuzitekeleza ambazo zitakwenda kusaidia kushiriki kwenye program tulizonazo ndani ya serikali na hasa kwenye ofisi yetu ya Waziri Mkuu inayoshughulikia masuala ya kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi kwa ujumla wake, bila kusahau masuala ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunawashukuru sana ILO kwa sababu wamekuwa wakitusaidia kwenye mambo mengi, tumefanya nao kazi kwenye mambo mengi, na tunaamini kadiri tunavyokwenda hata haya ambayo tumekubaliana nao leo yataweza kuwa na faida kubwa kwa nchi yetu na kwa Watanzania kwa ujumla.
The meeting was on the request of the ILO because we wanted to harmonize our programming. We wanted to ensure that what we are doing as the ILO is within the context of the priorities of the country, and therefore we wanted to ensure that this is done, and this is what we have just done in terms of our programs, because in terms of the ILO constitution, the government is a member of the ILO, and together with the tripartite partners, that is workers and employers, they have to be consulted in terms of whatever we are doing in a specific country. The issues, among others, involved the element of skills development, the element of labor-intensive employment and skilling, the issues of HIV and AIDS at the workplace, and in general, the issues of child labor as it affects children under the working age vis-a-vis what is happening maybe in Tabora and the reports that have emanated from there. And therefore, we wanted to ensure that what we are doing is not benefiting the ILO, but benefiting the country.